Sheria ya mwaka 71 wameshindwa kuibadilisha ya mahusiano na ndoa. Leo hii mtoto wa kike wa miaka 14 ndiye anaruhusiwa kuolewa, kijana wa kiume miaka 21 ndiye anaruhusiwa kuoa. Sijui umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu hao masheria yote ni mabovu. Kwa hiyo kumbe mtoto wa kike wa miaka 14 ukimuoa hujatenda kosa kisheria. Eh? Lakini miaka 18 ni sheria ya mpiga kura, yaani huyo ndo anatakiwa akapige kura. Lakini habari ya kuolewa hata miaka 14 eti aolewe na ni halali. Mnaona hii imekaa sawa hii?
Samani, samani Dr.
Masheria mabovu
Dr. Harris, kwenye hiyo miaka 14 bado hawajafanya amendment mpaka leo au iko hivyo?
ndio hawajafanya amendment. Kama kuna mwanasheria yeyote yuko hapa niambie kifungu gani?
Naombeni niongee kidogo,
Eh,
E, yuko hapo mwanasheria huyu hapo juu Ongwangwa.
naombeni kidogo niongee. Kuna precedent, hamna sheria direct ya kusema kwamba imebadilisha, kwa sababu hapo sheria zinazosimamia ni kama mbili, the Law of Marriage Act na the Child Act ndio inaongelea hayo mambo, lakini kulikuwa na precedent ya Court of Appeal ambayo jaji alirule kwamba kuanzia sasa hivi miaka itakuwa ni miaka 18 kuendelea mbele.
ndio.
Kwa hiyo ni precedent ya mahakama kuu. Sijajua kama bunge tayari limerekebisha ile sheria au bado, lakini kuna precedent tu ya kutumika mahakama kuu. Kwa hiyo ni case law.
Hiyo ni president ya mahakamani ambayo huyo kisheria hana power, kwa sababu lazima itoke bungeni kule, kule kwa member of parliament itoke kule isainiwe iwe sheria kamili. Kwa hiyo president ile ipo tu.
Nijifunze wapi?
Of course ni precedent ya Court of Appeal.
Sasa hiyo yote yote hivyo tunavyovizungumza ni kwa sababu tuna katiba mbovu. Tupambane, tuhakikishe kwamba tunapata katiba mpya. Hawa ma CCM hawa hawawezi kutoka madarakani kwa kutengeneza katiba wao. Hizo swala haliwezekani, hilo nitaliongea mpaka nakuwa sio na umri gani, lakini hawa hawawezi kutoka madarakani kwa kubadilisha katiba hawa.
Lakini sasa mbona mtu anafungwa kifungo cha miaka 30 akiwa amembaka mtoto wa miaka chini ya miaka 18?
Hawa
Ina maana labda hiyo sheria iko applicable Tanzania.
ndio maana huyu amekwambia kuna president ya, na ni president hiyo, unajua hapo
Hiyo imeshabadilika. President, unasikia Dr. Harris, Ile precedent ina apply, si ina apply kama law kwa sababu ile inasimama kama case law na ni precedent ya mahakama ya rufaa.
ndio. Eh,
Kwa hiyo mahakama nyingine zote zinafuata kuanzia mahakama kuu mpaka zote ambazo ziko chini yake. Kwa hiyo ni kama law in such, sijaangalia vizuri, ila nafikiri the Law of Child Act tayari imesharekebisha hicho kitu, kwa sababu hata kama kuna decision ya mwanafunzi ukimpa mimba unafungwa, maanake ile sheria tayari imeshafanyiwa amendment.
eh.
Nitaiangalia hapo, ngoja nicheki hapa Law of Child Act.
Unakumbuka kesi ya eti mwanasheria mwenzangu, unakumbuka kesi ya
Ngoja nicheki hapa Law of Child Act alafu narudi.
samahani kidogo, mwanasheria mwenzangu, unakumbuka kesi ya Juma Kapuya
Juma Kapuya naikumbuka, niambie.
aliyemuoa binti wa miaka 17, unakumbuka eh?
Yes.
Ile kesi unajua Juma Kapuya alishinda, si unafahamu?
Yeah, of course ile ilikuwa ni hizo kesi unazozisema zilikuwa ni before ya hii kesi ya hii precedent ya mahakama ya rufaa. Hii precedent ya mahakama ya rufaa ni kama 2018, kwa hiyo ni recent, ni sheria ambayo imekuwa inatumika na mahakama kuu na mahakama za chini yake, kwa sababu ni si decision ya mahakama ya rufaa, si unajua hizo zinavyo apply.
Eh,
Kwa hiyo ni recent, ni hii ya 2018, ni ya hivi juzi juzi tu, sio muda mrefu.
eh, ndio.
Ngoja niangalie kama Law of Child Act hapa imebadilisha, alafu nitakujibu hapo.
Sasa tunaendelea tu na mambo yetu ya katiba. Hayo nilikuwa nimeingiza tu kama mmoja wapo tu ya mifano kwamba baadhi ya sheria hazijabadilishwa, ni mbovu tu, zipo tu, yani zinaenda tu mradi siku zisonge tu. Lakini kiukweli ni tunatakiwa tupambane kuhakikisha kwamba katiba mpya inapatikana kwa nguvu zetu wenyewe. Yaani maana yake ni kwamba tujipambanie wenyewe, hakuna wa kutupambania. CCM tusiwe tukaitegemea kabisa kwenye maisha yetu, hilo swala alipo, kwa sababu mwana CCM yote atakapoinuka kuidai katiba mpya mle, na ananyamazishwa, anawekwa pembeni au anampoteza kabisa. Kwa mfano yule mgambo ambaye ameenda kudai sijui hela sijui kwa Mwigulu sijui nini nini, sijui sijalipo hela zangu sijui vitu gani, yule mimi nakwambieni hana muda yule, hana muda yule, yaani yule hana muda.
Samani, samani Dr. Harris, naomba msubiri nanyilia hapo mwanasheria Patrice, nafikiri kuna mambo mengi ya kujadili kwa sababu huyu swala la katiba linawahusu sana, na Na nilikuwa nataka niwachie task hapo kwamba kwenye kipengele cha Magufuli kuna vipengele alikuwa anavivunja kwenye katiba hii, ni kwa sababu alikuwa anavunja sheria, lakini japo alikuwa anafanya vizuri, kuna vitu alikuwa anavifanya bungeni havijapitishwa.
Jeje, dakika moja Jeje, kuna ujumbe namwona Maboi anasema mzee Slaa amefika na asubiri Discord sasa hivi.
Yes. Na mimi ndo nilikuwa nataka nikimaliza hapo ili niwaambie. Kwa hiyo nilikuwa nawachia hapa swali kwamba na kwa sasa hizi kwa mfano kama unaona sema ulikuwa ni mjumbe katika hii katiba ya Warioba in case kwamba ndo wameipitisha hiyo. Je, rais anaweza kavunja sheria na akaachwa na asifanye chochote? Kwa sababu na ulikuwa ni mjumbe, kwa sababu unajua kuwa na katiba ni kitu kingine na utekelezaji au kufuata ile katiba ni kitu kingine. Na ukichunguza
Kwa nchi yetu ya Tanzania, naomba nikujibu dada yangu.
na mwisho nilikuwa nataka niwakumbushe hapa wanawake ni kwamba kuna kikao Discord saa 4, lakini saa hizi mnaitwa wote mwelekee huko, na wale ambao hawana Discord wamcheki Cutie Maria, sijui kuna nani hapa, wamcheki hata Loveness, ehe, mwelekee huko kwenye kikao. Ya, kuna kikao muhimu na Dr.
Jeje na Jeje
Slaa pia anaenda kuongea huko.
na Jeje, huyo Slaa walisema ataunganishwa jana hapa.
Yes.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa mtu kuunganisha, maana mi sipo hiyo Discord. Maana Maboi alikuja jana aunganishe hapa na huyo.
Aha, leo kulikuwa na kikao cha wanawake huko Discord.
Ah, okay.
Ona, kuna kikao cha wanawake leo Discord, lakini sasa nikajua kwamba na Dr. Slaa atazungumza na sisi. Inawezekana wakati wa Dr. Slaa watakuja kuconnect hapa. Nafikiri anataka kuzungumza na wote, sidhani kama anataka kuzungumza na wanawake. Kwa hiyo nitampisha hapa Maboi, ila nilikuwa nawajulisha na wengine Loveness. Loveness unaitwa Chununu, mimi, Engo, uelekee huko. Jamani, tuelekee huko, kuna vitu vya muhimu. Kuna kikao cha wanawake, ila kama Dr. Slaa atakuja hapa, nafikiri Maboi atawaconnect.
Anyway, Dr. Harris nataka
Tuchambulieni sheria
Muira anasema
nikwambie
hapa,
tumpandishe Maboy.
kwamba Dr. Harris nilikuwa na cheki hapa
tuchambulieni sheria hii.
Ndio,
decision nani kidogo ni 2016 kumbe, lakini appeal yake nafikiri ndio ilikuwa 2018.
ndio.
Mpaka sasa hivi hawajaamend sheria, inatumika tu kama case law, ni kama precedent vile vile ambavyo nimesema.
Sawa. Ndio maana nikakwambia sheria haijatengenezwa bado, bado wanatumia sheria mwaka 71 hawa.
Kwa hiyo sio sheria in such.
Bado wanatumia nani vifungo vya mwaka 71 ndio wanavitumia mpaka leo. Sasa mwaka 71 hata yani manake hata CCM mwenyewe ilikuwa haijazaliwa. Yani manake ilikuwa haijazaliwa hiyo CCM hiyo. Maana watu sheria za tano. Wanatumia sheria za tano. Umeelewa mpaka hapo mwanasheria mwenzangu? Wanatumia masheria ya tano. Si ushaelewa?
Ya, nimekusoma. Of course ni sheria nyingi sana hawajazirekebisha bado, ni precedent tu zinatokea.
Ehe.
Majaji ndio wanaona kama kuna haja ya kurekebisha sheria, lakini wao bado.
Kwa hiyo dada ameuliza swali hapo, amesema mimi si wengine tulikuwa wajumbe wa bunge la katiba na akazungumzia kuhusu habari ya rais.
Endelea tu brother.
Unaweza ukauliza swali lako dada tena? Samahani.
Kashashuka.
Ameshashuka. Ya, ameshuka.
Ya, ameshuka.
Ila alikuwa anasema kwamba rais anaweza akafanya lolote na asifanye chochote. Sasa wewe bwana, ndugu yangu mwanasheria mwenzangu, si unajua kwamba hakuna mahakama yoyote ambayo inapokea jadala la kumshtaki rais?
Ya, in such rais decision yake yoyote ni final and conclusive kwenye hii nchi na hawezi kuwa tried kwenye mahakama ya aina yoyote.
Hakuna mahakama yoyote ya kupokea jadala ya kumshtaki rais alipo.
Hawezi kushtakiwa.
Yaani hata kama atachukua bastola ile
Hiyo amefanya makosa au hajafanya makosa.
hata kama atachukua bastola ile akakushuti hadharani, wewe ukaenda kushtaki bwana, huyu kamshuti huyu rais, huyu kamshuti ndugu yangu hadharani, yani huyu live kama kaonekana na kila kitu kimemuona, lakini hakuna mahakama ya kupokea. Sasa hiyo ndio shida. Sasa wewe mtu ambaye cheo ambacho hata yani cheo ambacho akishatangaza utaki kukioji mahakamani. Sasa hii hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo bwana, umeelewa? Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo.
Alafu wenzetu wa Kenya wamebadilisha miaka ya hivi hivi karibuni tu.
Yani wewe yani wewe uonekane kabisa ukanyage kanyage uchaguzi kila kitu, alafu usiojue mahakamani. Mimi nilikuwa namuona Masaju juzi anaongea ongea sijui mambo sijui si kupewa maelekezo sijui. Hapana, Masaju lazima atapewa maelekezo ataka stake, kwa sababu katiba inamtaka apewe maelekezo. Si ushaelewa?
Jaji mkuu.
Chifu jaji, katiba inamtaka apewe maelekezo.
Ah, sasa yule atatokaje maelekezo?
Anakwepa vipi?
Hawezi kwepa maelekezo yule.
Spika wa bunge anakwepaje maelekezo? Hizi executive, parliament zote hazina nguvu kwenye eti nini? Parliament na judicial hazina nguvu kwenye nani executive. Executive ndio yenye power kila kitu. Na ndio maana nani huyo nani Tulia Ackson. Watu walikuwa wanamlaumu bure Tulia Ackson. Tulia Ackson alikuwa anaongea ukweli jamani, hapa rais ndio kila kitu hapa. Kwani alikuwa anaongea ukweli tu. Umeelewa? Sasa watu kwa sababu walikuwa na hasira nini, alikuwa anaongea ukweli, wala bwana rais ndio kila kitu. Jamani, hakuwa anaongea eti kwa sababu ya ushawa. Yule alikuwa anaongea kwa sababu likatiba lenyewe ndio linasema hivyo, ndio linataka hivyo. Ama sivyo, ndugu yangu mwanasheria mwenzangu, wakili msomi. Eh?
Uko sahihi kwa sababu hata check and balance imevuka kipimo.
Katiba inamtaka mtu yoyote anaweza kaa, yani mtu anaweza kaa chawa yoyote kwa rais. Eh?
Yeah. Check and balance imevuka kipimo. Alafu mbaya zaidi ni kwamba anayechaguliwa kuwa rais ndio huyo huyo anampa mwenyekiti wa chama.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukimletea jeuri anakutoa kupitia chama tu, anakuvua wanachama, umeshapoteza sifa ya kuendelea kubaki kwenye nafasi yako.
Eh.
Shughuli imeisha.
Na hiyo yote ni sheria za Nyerere. Hizo sheria za Nyerere alizitengeneza kujidefense ili aendelee kubaki madarakani kwa muda mrefu, na ndio maana alivyofika miaka 23 kwenye madaraka akaamua kusema bwana, mimi nimechoka, naamua kung'atuka, kwa sababu alikuwa ashajitengenezea tayari sheria za kujidefense yeye mwenyewe Julius Kambarage Nyerere.
Sahihi kabisa. Naongea hilo kila siku, huyo mzee ndo ametuharibia nchi.
Ndio maana wakina Oscar Kambona wale walipambana naye sana, walipambana naye sana wakina Oscar Kambona, na mwisho wa siku akataka kuwaua, wakakimbilia Uingereza mpaka wakaenda kufia huko, eh? Lakini maana Oscar Kambona yule ukifuata historia yake, yule ni South Africa unajua. Yaani kule Songea wamekuja tu, lakini background yake ukichunguza ni ya South Africa. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo.
Authority tukisema kwamba hii
Niwaunganishe au bado mnaendelea kwanza? Niunganishe au mnaendelea kwanza?
Tuunganishe kule kwa Dr. Slaa.
Endelea Maboi.
Okay.
wamekuja kuunga na kupiga rubber stamp, kupiga muhuri kwenye matakwa ya CCM kwa maana ya Samia na katibu mkuu wake. Kwa hiyo nadhani naeleweka. Kama kuna mtu hajalielewa vizuri anaweza kuuliza swali. Mimi niko open kwa mazungumzo, lakini hiyo ndio namna ambayo nilitaka kuweka majibu kwa swali alilouliza ndugu yangu Never Give Up. Na Never Give Up, jina lako ni sahihi, Never Give Up mpaka umepata majibu sahihi. Ndio namna pekee ya kupata elimu. Kata tamaa haraka ni sawa na wale ambao walikata tamaa kwa sababu hawakutaka kupambana na umande wakati wa kwenda shule, na waliopambana wakaenda shule leo ndio wako hapa walipo. Kwa hiyo katika kila jambo ni lazima kupambana. Never give up, labda inatosheleza unless una swali la kufuatilia au yeyote mwingine. Mimi sifungi mlango.
Ngoja niwachie na wengine waulize maswali kwanza, baadaye nitauliza tena.
Na jamani, pandeni juu muulize maswali. Na je, huku TikTok mna maswali pia ya kuuliza? Tuulize, tumuulize mzee TikTok.
Yaani Maboi, mngekuwa specific kwa sababu watu wa TikTok hatujapata brief, labda mimi ndo sijui, lakini hatujapata brief kwamba kuna nini, yaani Dr.
Labda
Fulani amekuja tunamuuliza tu maswali au tunafanyaje?
Labda tumwambie arudie tena au aanze ili tuelewe ni kipi kinachoongeleka.
Ya hapo itakuwa sahihi.
Haya.
Asante. Mimi basically mimi niko open kwa maswali yote isipokuwa pale nitakaposema naomba mnisamehe hapa sitaenda ndani kwa sababu ambazo labda katika wakati huo inakuwa sio salama kuiweka hadharani, sio tu kwetu, lakini kwenye mchakato, kwa sababu jambo kubwa ni kwamba tuna mchakato tunaopambania. Kuna vigezo vya usalama kwamba tukienda kwa approach hii Tunafikiria kuna athari tukienda zaidi ya kile ambacho tunataka kukisema. Sisi ambao tumepitia experiences za siasa kwa miaka zaidi ya 50, tuna experiences ya sura mbalimbali, sio experience ya kuogopa tu kukamatwa, lakini saa ingine ukitoa siri yako mapema unafunga njia za mapambano. Sasa nyie vijana, damu yenu ni tofauti na ya kwetu. Nyie mnaweza kwenda head on, wakati sisi hatutachukua hatua ya head on moja kwa moja. Tutatumia njia nyingine ambazo tumesha calculate labda tunataka kufika wapi. Njia yetu inaweza kutuchelewesha, lakini njia yenu inaweza kufika haraka. Lakini haraka na haraka huwa tunasema haraka wakati mwingine haina baraka. Mwenda pole wanasema huwa hajikwai. Basi sisi tuna vitu vingi sana ambavyo tunaangalia, lakini twende tu kwa kadiri mtakavyotaka nyie. Mimi nitajaribu kucomply yale ambayo hayana madhara, mimi nadhani hayatakuwa siri. Yale ambayo tukitoa mapema na nikaangalia kwamba madhara ni nini. Kwa mfano yule tunayemshughulikia akajiandaa mapema zaidi au kwa silaha bora zaidi, basi nitabadilisha tactic, nitabadilisha silaha zangu. Na nadhani mnanielewa kwa njia hiyo. Natambua kabisa kwamba vijana wanakwenda haraka na mwendo wa vijana, sisi wazee ni wazi hatuwezi kwenda huo mwendo, lakini ukweli hautafichwa na jambo litasemwa black and white kama inavyostahili, unless ninaona kwamba madhara yake yatakuwa nini. Sijui kama tumeelewana, kama ndio approach mnayotaka au nyewe mniongoze, mnataka approach gani katika mjadala wenu?
Haya.
Samahani Dokta Shikamoo, kwanza nikupe heshima yako mzee wangu.
Sawa baba, asante.
Samahani japo sijaelewa kichwa cha habari, lakini mi nilikuwa na swali langu tu ambalo nilikuwa nataka nikuulize utusaidie. Hawa jamaa tumeona sehemu nyingi sana wamekuwa wakilazimisha sana maridhiano kila sehemu wanaenda kuimba, wanaomba maridhiano kwa nguvu zote. Wa sasa hivi nimeona wameanza kutumia mpaka machawa kwenye hizo media zao, nao machawa nao wanaomba maridhiano, lakini maridhiano asilimia kubwa imeonekana kwamba wanayaomba na chama cha Chadema, yaani wanaomba kwamba Chadema isipokuwepo kwenye maridhiano, basi maridhiano kuna uwezekano yasifanyike kabisa. Sasa mimi swali langu ambao nilikuwa nataka nikuulize dokta, ni kweli Chadema ikiendelea kukataa kutoingia kwenye hayo maridhiano, ni kweli hayatofanyika kabisa ama ndo vitachukuliwa tule tuvyama tudogodogo twa mifukoni tuingizwe mle, alafu waseme wamefanya maridhiano? Lakini swali jingine, kama wakihitaji maridhiano na wananchi, je, hao wananchi watawapata kwa njia gani ili waweze kufanya nao hayo maridhiano? Hayo ndo maswali yangu makubwa mawili kwako.
Asante sana, nitayajibu kwa mpigo yote kwa pamoja. Kwanza, duniani kote katika historia inayojulikana, hakuna uwezekano wa kupata maridhiano bila kumtumia frontliner. Kwenye kila jambo kwa kawaida kuna mtu aliyeko mbele. Hata kundi la ng'ombe wana kiongozi wao, kundi la nyati, tembo, kundi la wanyama wote wale lazima wana kiongozi wao, na kiongozi wao mfano rais ni pale Mto Mara Serengeti. Akipopita kiongozi wao kwenye mto Mara wakati wanapovuka, mnajua wanyama wote wa Serengeti huwa kuna msimu wanahama Ngorongoro wanaenda upande wa Serengeti, na kuna msimu wanarudi wanakwenda kwenda Kuzaa upande ule wa Serengeti, alafu wakati mwingine wanarudi kwa malisho upande wa Ngorongoro. Sasa hiyo ndio Mungu alivyowaumba, wale hawazungumzi, wale hawana logic, hawana nini. Lakini binadamu iko hivyo hivyo, isipokuwa binadamu yeye ana reason zaidi. Sasa katika historia ninayojua ya siasa na historia ya kawaida ya dynasties katika dunia hii, daima kuna uongozi na sura yoyote kama ni ya maridhiano au ya namna fulani ya kuweka watangulizi, lazima daima kuna mtu ambayo yuko mbele na huyo ndiye anayeingia kwenye maridhiano. Sijawahi kuona kwamba taifa kama taifa kwa kuhusisha watu wake limeingia maridhiano fulani bila kuwa na watangulizi, na watangulizi wote siku zote wanakuwa kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo hilo la kwanza. Hiyo ni kitu practical kwa sababu wanakuwepo watu ambao wanatangulia kwanza, wana knowledge ya kutosha, wana information zote zinazohitajika, lakini wanaweza kufikisha knowledge yao na hiyo information walionayo kwa upande wa pili. Lakini jamii kama jamii, kwa jamii ya Kiafrika, hata mikutano yetu ile wazee wanafanya chini ya miti, na wao pia wana viongozi wao, sio kijiji kizima kinakuja alafu kitoe solution. Sijawahi kuona, nimejaribu kufanya katika study yangu kwenye level fulani huko wakati nasoma, nimejaribu kufanya utafiti wa mila mbalimbali za Kiafrika. Sijawahi kuona jamii ambayo kama jamii nzima, kijiji kizima kwa mfano, likapata solution bila kuwa na watu ambao walikuwa wanawalidi. Kwa hiyo ni vigumu sana ninavyoona. Kwa mimi nakubaliana kwamba kwa vyovyote vile, na hawa ambao sasa wanataka maridhiano wanafahamu nani ni influencer katika society ya Tanzania. Wanajua kuna watu ambao wanatambulika na jamii kama ni influencers, wanajua kabisa kwamba hao wako frontliner katika matatizo, kusolve matatizo labda ya jamii, hayo wanajua. Na wanajua kwamba Tanzania vyama gani sasa hivi wananchi wanavikubali, vyama gani vina wafuasi wengi, na kwa kawaida wingi ni criteria moja ya kutafuta nani anaweza kuwa frontliner katika jambo lolote lile. Kwa hiyo wanajua hilo. Lakini ninachogundua pia ni kwamba hata hawa wageni waliokuja nao pia wanajua chama gani kina kauli mbele ya Watanzania na kauli yake inakubalika, wanajua. Kwa hiyo wala tusitafute namna tu ya kuiweka kwa sababu ya kuiweka, sababu tunataka kufurahishana, lakini waliokuja wanajua. Na nimepata briefing ya yaliyotokea jana, kwa hiyo nimethibitisha hilo nalolisema ni la kweli. Japo na wao wameweka mitego. Yule ambaye ni frontliner hawataki awe kwenye frontline, wanataka kumtega. Kwa mfano Chadema ilicheleweshwa sana tofauti na muda waliopangiwa, lakini wakasikiliza watu wengine zaidi kuliko Chadema, ili Chadema isiwe na muda wa kuongea wa kutosha. Kwa hiyo wakati ulipofika wanawasukuma, wanaharakisha, hebu endelea, hebu hilo liache, twende nyingine, hebu vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wana taarifa sahihi kabla hawajaja hapa, walishafanya homework yao. Na kama nilivyowaambia jana kwa wale waliokuwepo kwenye ukumbi wa jana, niliwaambia mkutano huu si wa UN, na narudia kauli hiyo tena kwa ukali zaidi. Kikao hiki mlichokiona jana hakikutokana na UN, ambayo UN inaongozwa na kanuni na taratibu zake za ndani. UN inaongozwa na kanuni na yani regulations zake na procedures zake za ndani. UN sio kikao tu cha hivi hivi mnaweza mkajipangia tu leo mnakwenda kuongea. Kikao hiki sasa tuna uthibitisho clear, hakikutokana na Umoja wa Mataifa, na tumefanya homework yetu jana nzima, tumeendelea kufanya homework yetu leo mchana, na naweza kuitamka hilo nalolisema, Popote pale with authority, kwa sababu mara nyingi tunajaribu kufanya utafiti, hatuje tukalipuka tu tukatoa taarifa. Tunaweza kuwa tusiwe 100% correct kwa sababu tunazungumzia mambo yaliyoko ndani ya ofisi nyingine na tunategemea taarifa ambazo na sisi tunakuwa fed, na taarifa hizo zinaweza zisiwe 100% accurate. Hiyo inawezekana, lakini kwa kiasi kikubwa tunapotoa tamko tunazungumza kitu ambacho more or less tuna asilimia labda 80 kwenda juu. That is more or less taarifa ambazo ni pretty accurate kama unaweza kufika kwenye asilimia 80. Sasa kwa msingi huo tunachosema sasa au ninachosema na kusisitiza ni kama tulivyosema jana kwamba mkutano huu wa timu iliyokuja ambao unaongozwa na mtu ambaye alikuwa msaidizi wa Dr. Asha Rose Migiro wakati alipokuwa naibu katibu mkuu UN. Sasa imagine huyo aliyeongoza leo ndiye alikuwa subordinate wa Asha Rose Migiro. Leo amemleta Tanzania, kwa sababu ninaweza hata kutumia neno hilo sasa marudufu bila kuyumba kwamba hiyo delegation kimsingi imeletwa hapa na Asha Rose Migiro pamoja na dada yake mwingine ambaye ni balozi na yuko kwenye tume ya Jaji Chande, Balozi Razia. Nadhani mnahitaji kucheki tu, kama mnataka mnaingia tu kwenye tume ya Chande mtapata jina hilo, Balozi Razia Msuya. Kwa hiyo sasa tuko pretty accurate tukisema kwamba kikao hiki hakikuandaliwa na ofisi ya katibu mkuu wa UN, kimeandaliwa na watu wenye interest zao binafsi humo ndani, na kwa sababu wanajua kona za kumeanda, kama mtu ambaye amepita barabara moja ya vijiji vya porini kabisa, lakini mtu ameipitia mara 100, si sawa na yule ambaye anapitia hiyo barabara kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Rose Migiro anajua barabara za kupita. Rose Migiro yuko desperate kuhakikisha kwamba interest za CCM zinalindwa. Rose Migiro anahakikisha kwamba Samia amelindwa kwa sababu ndio chakula chake pia. Kwa hiyo hao walio lobby na kuleta hiyo delegation, kwa hiyo wana parameters ambazo wanataka kuzifikia kwenye hii mikutano wanayofanya, na ninapowaambia kwamba Chadema ilicheleweshwa ili isiwe na muda wa kutosha, hiyo ni strategy ya wanasiasa wanaojua namna ya kumeenda. Mtu asiyejua atapanga mikutano yote iwe na muda unaofanana, lakini wao wanajua wanataka kuachieve nini, wanajua wamtumie nani, na wanajua kabisa huyu tukimpa nafasi ya kutosha atatumaliza. Kwa hiyo tupe nafasi chache ndogo sana iwezekanavyo, ili muda wake uwe mdogo wa kujenga hata hoja zake. Na hiki ndicho kilichotokea leo na hicho nilichoeleza ni taarifa ya ndani kabisa kwamba Chadema kwanza walicheleweshwa na baadaye wakapewa muda mdogo sana. Nadhani hoja imeeleweka. Sijui kama inahitaji kufafanuliwa zaidi.
Sawa, ndiyo, samani kidogo hapo hapo dokta, samani kidogo hapo hapo kwa huyu jamaa wa UN, hapo hapo kidogo. Nilikuwa naongea na watu fulani ambao wako hapa kwenye ofisi ya UN hapa hapa New York, na nikawa nawauliza kuhusu huo ujumbe ambao umekwenda Tanzania, lakini baadhi yao wakawa wameniambia yule jamaa anaongoza ule ujumbe mkataba wake ndani ya UN ulisha stop, yani maana yake alishamaliza mkataba wake wa ajira. Hizi habari wewe katika tafiti zako ni za kweli ama hazina ukweli ndani yake? Maana wanasema huyu alishamaliza mkataba wake, kwa hiyo ina maana kwa Antonio Guterres ni kama vile hatambuliki tena. Sasa hizi habari nimezipata kwa watu baadhi wa UN wa hapa New York. Sasa nilikuwa nataka nipate majibu kutoka kwako dokta, ushafanya hiyo research kuhusu huyu mtu bado yuko kwenye utumishi wa UN au ni mstaafu? Sijui nitakuwa nimesikika.
Nasikika
Maboi amesikika huyu jamaa?
Sikika.
Amesikika. Amesikika vizuri kabisa. Tunamsubiria, naona mic yake imefunga. Kwa hiyo tunamsubiria hapa, naona kuna kitu labda atakuwa anafanya.
Unanisikia?
Ya, tunakusikia kaka.
Swali hilo ilikuwa nimemuuliza Dr. Slaa. Sasa sijui kama itakuwa limefika vizuri au nirudie tena.
Hapana, hapana, nimelipata isipokuwa nikasahau kufungua nani yangu, spika yangu. Nimesema hivi, narudia tena nilivyoanza kusema. Nimesema taarifa hizo tunazo, na ndio maana ukitazama hata ile mission ilivyokuwa crafted, hawasemi huyo bwana ni mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Hakuna mahali popote utakutana na neno hilo. Wameandika tu UN stroke AU. Sasa ipi ni ipi? Kama hutakuwa makini kufuatilia, utafikiria ni kweli katumwa na katibu mkuu wa UN. Lakini tulivyosema sisi tumepata taarifa za ndani kabisa, hakutumwa na katibu mkuu wa UN. Lakini mbaya zaidi, UN ina operate kwa taratibu ambazo lazima ziidhinishwe na bodi zake mbalimbali. Kuna idara nyingi ndani ya ofisi ya katibu mkuu wa UN. Sasa sisi utafiti wetu unatuambia hii ziara ki UN kwa maana ya Guterres katibu mkuu, hii ziara hata haijulikani. Nadhani hapo nimekufungulia zaidi, hata haijulikani. Kwa hiyo kama haijulikani, hata hela zake hazikutoka ndani ya UN. Sasa jiulize zimetoka wapi? Ndio maana mimi nikatumia lugha rahisi hapa kusema kwamba ziara hii kimsingi imepangwa na Asha Rose Migiro, katibu mkuu wa CCM, pamoja na dada yake Rabia ambaye naye alichomekwa kwa strategically kwenye tume ya Jaji Chande. Rabia ni dada wa kuzaliwa, sijui nani mkubwa nani mdogo kati yao, na mimi nilikuwa najua toka zamani, kwa sababu mimi nimefanya kazi na hawa madada wote wawili kwa karibu sana. Kwa na mimi nilikuwa najua kwamba hii kazi ya kuleta hii delegation sio kazi ya katibu mkuu, ni kazi iliyoandaliwa na tume na Rose Migiro ambaye ni katibu mkuu wa CCM na Rabia ambaye yuko kwenye tume ya Jaji Chande. Tunazidi kuongeza sababu za kuchukia tume ya Jaji Chande ambayo tayari tulikuwa na vigezo vya kuichukia, lakini kadiri vitu vinavyoji unfold tutaichukia zaidi na tutakataa zaidi matokeo ya tume ya Jaji Chande. Nadhani mnanielewa nikienda kwenye logical conclusion hiyo.
Samani Dr. Slaa, samani. Kutokana na hilo sasa tufanye nini ili kufikisha hii propaganda kwa UN wajue kwamba kuna mmoja ambaye ni mstaafu anashirikiana na serikali ya Tanzania katika kutengeneza propaganda. Nini kifanyike ili UN wenyewe au katibu mkuu apate kujua hili swala ambalo tunazungumza hapa?
Hatua hiyo imeshakwenda mbali sana na naomba kama kati yenu kuna watu ambao wako Ulaya, wako Marekani, naomba ingieni kwenye email za ofisi ya katibu mkuu, elezeni hasira yenu kwa Guterres, katibu mkuu wa UN mwenyewe, kwamba watu wenu wanatuchakaza. Tulifikiri nyie ni mkombozi wetu, lakini nyie ndio mmekuwa mamba wa kutumeza zaidi. Sijui kama lugha hiyo inaeleweka. Sasa nyie kila mmoja atatafuta namna yake ya kuandika. Sawa, wewe unaweza kuandika tu kwamba nimesikia kwamba tumeletewa timu. Katibu mkuu, tunataka thibitisha kama hiyo timu imeletwa na ofisi yako, kama terms of reference zake zimeandikwa na ofisi yako. Sasa tumieni akili zenu kwa kadiri ya mahali mlipo kuweza kubombard ofisi ya katibu mkuu wa UN kwa maswali. Na tukaelezana jana, tulikubaliana jambo hilo sio liishie tu kwa katibu mkuu, tunapeleka kwa wajumbe wote wa Security Council. Nadhani mnajua UN ina operate namna gani. Katibu mkuu juu yake mamlaka inayomsimamia Ni Security Council, nchi kumi na ngapi, lakini kuna nchi za kudumu na zile nchi zingine ambazo zimeongezwa, nadhani jumla kama 15 hivi. Kwa hiyo mnaweza kuangalia tu wale wajumbe wa Security Council, na bahati nzuri nadhani kuna kutoka Afrika kuna nchi mbili ambazo zilichaguliwa katika General Assembly kuiwakilisha Afrika. Naweza na nyie mkapeleka pia kwa wale wajumbe wanaotoka, labda kuna mtu mjumbe mmoja anatoka kwake, nyumbani kwake. Kwa hiyo hawa tuwabamne ili hao wajumbe wa secretariat au wa Security Council waweze kumbana katibu mkuu kama kuna taratibu zozote za UN zimekiukwa, basi hatua stahiki zichukuliwe. Ndio namna ya kuwakamua hawa watu na kuwafundisha adabu. Walifikiri wanaweza kudanganya kila mtu, lakini kumbuka, unaweza kudanganya mara moja tu. Ukifanya jambo katika ukubwa wake, kuna mtu mmoja anaona na utakamatika tu. Sijui kama tumeelewana. Sasa sijapata feedback kwa sababu kwanza sina hakika kwa sababu ya difference ya muda, sina hakika wenzetu wa Marekani kama jana walifanikiwa kuandika barua zote zilizotakiwa kuandikwa UN, na kwa sababu ya time difference tena nyie ndio mmeamka, sisi tunaenda kulala. Kama immediately kwa haraka kiasi hicho, ofisi ya katibu mkuu kama inaweza kujibu kwa haraka ya kiasi hicho, lakini kwa kawaida ukiandika barua za namna hiyo angalau basi siku 3, 4, 5 zitapita kabla hujajibiwa, kwa sababu na yeye katibu mkuu kama taratibu za ofisi hazikufuatwa, lazima afanye kwanza uchunguzi wa ndani, alafu ata establish kilichofanyika ni nini, na labda hata tueleza hatua atakazochukua. Mtasikia tu kuna mtu fulani hayupo tena ofisini kesho, kesho kutwa. Hizo ndio taratibu zinavyofanyika kwenye ofisi mbalimbali hizi kubwa. Nadhani nimeweka picha wazi zaidi na salama zaidi.
Okay, Dokta, samahani, swali la mwisho.